Mimi ninaitwa Emmanuel Robinson Mweta, ni kaimu afisa kazi mfawidhi mkoa wa Arusha. Leo hii Mahakama Kuu imeamua katika kesi mbili tofauti tofauti zinazokabili kampuni ya hoteli ya Impala pamoja na hoteli ya Naura Spring, zote za hapa jijini Arusha. Katika kesi nambari 84 ya mwaka 2019, katika shauri hili mnamo mwezi Julai mwaka huu, mahakama hii kuu ilitoa amri ya kukamata mali za mwajiri ili kufidia malipo ya mishahara ya wafanyakazi ya mwezi wa Julai na Agosti mwaka 2019. Kwa hiyo dalali wa mahakama Bwana Boniface Buberwa alifanya kazi hiyo, lakini kuna baadhi ya mali ambayo ni magari hakuweza kuyakuta katika eneo la mwajiri. Kwa hiyo leo hii tumeiomba mahakama amri ya kukamata mali nyingine ili kuweza kufikia malengo ya mishahara ambayo tunaidai. Jumla ya shilingi milioni 100, jumla ya shilingi milioni 100,134,444. Katika maombi hayo pia tumeiomba mahakama iweze kutangaza tarehe ya mnada ya mali ambazo zimekwisha patikana. Kwa hiyo leo hii mahakama imeamua kwamba zile mali ambazo tayari zimepatikana ziendelee na utaratibu wa mnada kufikia tarehe 16, tarehe 6 mwezi wa 10 mnada huo umeshakamilika, lakini na mali ambayo imekamatwa leo, taratibu nyingine za warrant of attachment itakuwa imetoka oda leo, pamoja na dalali aendelee na utaratibu wake. Ndani ya siku 15 mwajiri amepewa ili aweze kuwa amekamilisha malipo kwa kupitia jenereta hili ambalo limekamatwa, na kushindwa hivyo basi tutarudi tena kuiomba mahakama itoe amri ya kuuzwa jenereta hilo kwa ajili ya kuongezea pale kwenye madai yale ya mshahara ya jumla shilingi milioni 100,134,444. Katika kesi ya pili ambayo ni kesi namba ya utekelezaji namba 84 ya mwaka 2020, ilikuwa ni madai ya mishahara kutoka mwezi wa Septemba 2019 hadi kufikia mwezi Mei mwaka 2020, madai ambayo yanakuwa ni jumla ya madai ya shilingi milioni 107,354,000. Kwa hiyo katika shauri hili leo hii tumeiomba mahakama kutoa amri, yani warrant of attachment ya kushika baadhi ya mali za mwajiri huyu ili ziweze kuuzwa tupate madai ya mishahara hii ya zaidi ya milioni 107. Na leo hii tumefanikiwa kupata amri ya Mahakama Kuu kuuzwa kwa viwanja vya kampuni hiyo ya hoteli ya Naura Spring ambayo ni kiwanja namba 59/2, 60 na 61 block 2, vyote viko Sekei Arusha. Lakini pia kiwanja namba plot namba 59 block 2 Sekei, plot namba 60 na 61 block 3, viwanja vyote hivi vipo eneo la Sekei katika jiji la Arusha. Kwa hiyo Mahakama Kuu imetoa amri hiyo na dalali Boniface Buberwa amepewa kazi hiyo ya kuendeleza utekelezaji wa amri ya mahakama kwa ajili ya kuweza kutupatia recovery ya madeni ya mishahara ya wafanyakazi. Kwa hiyo mashauri yote haya yatakuja tarehe 6 mwezi wa Oktoba mwaka huu kwa ajili ya dalali wa mahakama kuja kuleta taarifa yake, maana execution report ya court broker, kuja kuiambia mahakama kwamba ameendeleaje na utekelezaji wa amri yake.
Majina yangu naitwa Jacob Joeli, ndio mwenyekiti wa wafanyakazi wa hoteli za Impala pamoja na Naura. Kwanza kabisa tungependa kuishukuru serikali kwa sababu toka mwanzo wamekuwa bega kabisa na sisi kuhakikisha kwamba haki zetu tunazipata, na pili pia shukrani zetu tunatoa kwa mahakama kwa sababu wameweza kutusikiliza na kuweza kutupatia haki. Kwa upande wetu sasa tunasubiri kwa sababu kuna ni hatua, nafikiri zina hatua kadhaa zinatakiwa zifuate baada ya hapa. Kwa hiyo sisi sasa hivi tuko tu tunasubiri utekelezaji wa amri ya mahakama kwa ile hayo ambayo ilitolewa hapo.